Na mtazamaji wa DTV ONline, leo ni mahafali ya TUCASA Bugando na mahafali haya yanafanyika hapa kunako kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi. Kikubwa zaidi ambacho tunahitaji kukifanya hapa ni kuzungumza na wahitimu wenyewe. Siku ya leo wanajisikiaje kuhitimu? Ni miaka 5 wamemaliza wakiwa wanasoma udaktari pale Bugando. Leo ni siku yao. Langu jina ni Amos Donald. Unaweza kushiriki nami vizuri, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Madam, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Eva Lugola.
Eva Rugola, leo una graduate.
Yeah.
Unajisikiaje kuhitimu baada ya miaka 5?
Actually najisikia furaha sana, yani najiona mtu special. Yeah.
Shukrani zako unazitoa kwa kina nani ambao wamehakikisha kwamba wanakusimamia pia ili kutimiza ndoto zako ulizokuwa unazitamani?
Yeah. Nawashukuru sana wazazi wangu kwa sapoti yao pamoja na ndugu zangu wote ambao wametoa mchango wao wa hali na mali mpaka kuhakikisha nimefika hapa nilipofika.
Ndoto yako wakati unasoma ilikuwa kuja kuwa daktari?
Hapana kabisa, yani tofauti na watu wengine, mimi toka mdogo ndoto yangu ilikuja kuwa mwalimu.
Kwa mwalimu?
Yeah, kuwa mwalimu, lakini nimeangukia hapa.
Unajisikiaje sasa kuwa daktari kutoka kwenye ndoto ya kuwa mwalimu sasa unaenda kuwa daktari?
Najisikia vizuri kwa kweli, najisikia vizuri, ashukuriwe Mungu kwa yote.
Masomo ya sayansi watoto wa kike wengi wamekuwa wakiambiwa kwamba ni magumu, lakini wewe leo hii ni daktari na ni mtoto wa kike, umepambana kupitia masomo ya sayansi. Ungependa kusema kitu gani kwa wadogo zako ambao wanakutizama pia?
Yeah, actually kwanza masomo ya sayansi sio magumu kama unavyofikiria, ni namna mtu utakavyojipanga na kupambana wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiweka nia na kupambana hakuna kitu kigumu. Ni rahisi.
Hongera sana.
Asante.
Asante sana. Ni muhitimu ambaye pia tumeongea naye ambaye anasema kwamba kiukweli masomo ya sayansi sio magumu sana. Kikubwa zaidi ni namna gani tu wewe jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Nestori Petro.
Leo una graduate. Shukrani zako unazitoa kwa kina nani hasa ambao wamesupport masomo yako?
Shukrani zangu nazitoa kwa wazazi wangu wote wawili kwa sababu ndo wamekuwa kutoa mchango mkubwa katika kunisupport katika masomo yangu.
Vijana wengi wamekuwa wakiogopa masomo ya sayansi, lakini wewe ulifanikiwa kutimiza ndoto. Je, ungependa kuambia kitu gani hasa vijana hawa?
Cha kuambia ni kwamba masomo ya sayansi sio magumu, ni swala tu la kuamua na kuweza kujitoa kwa ajili ya kusoma, kwa sababu Mungu ametujalia kipawa cha kuweza kuelewa. Kwa hiyo sio magumu, wasiogope, wasome, masomo yenyewe ni rahisi sana. Kwa kumtegemea Mungu pia ukawa na bidii katika masomo hayo, unaweza kufaulu vizuri kufikia ndoto ambayo unaitarajia katika masomo hayo ya sayansi ambayo unakuwa unayasoma.
Ndoto yako kubwa ilikuwa kuwa daktari?
Ndoto yangu kubwa ilikuwa kuwa daktari, lakini ndoto nyingine kuja kuwa pilot, ila niliamua ndoto moja ya kuja kuwa daktari na Mungu amenisaidia, nimeweza kufikia malengo sasa na nahitimu. Kwa ndoto yangu naona inaenda kutimia kuwa daktari.
Hongera sana.
Asante.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Betha Nyamanda. Shukrani zangu za dhati kwa wazazi wangu, ndugu, jamaa na marafiki, na pia kwa chama cha TUCASA pamoja na kanisa la Bugarika wanaotulea. Nafurahi sana kuwepo mahali hapa.
Masomo ya sayansi watoto wa kike imekuwa ikipigwa wakisema kwamba hawayawezi, lakini ninyi mna graduate leo, mliwezaje?
Kwa kweli masomo ya sayansi ni magumu, ila tunajitahidi kwa sababu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kama wapo walioweza, kwa nini na sisi tushindwe? Kwa kila kitu kinawezekana.
Ndoto yako ilikuwa kuwa daktari au kusomea masuala ya afya?
Yeah, nilikuwa napenda kusomea masuala ya afya.
Kwa ndoto imetimia.
Naona kiasi fulani.
Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji, tunaongea na wahitimu wa chuo cha Bugando. Madam, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umependeza.
Nashukuru.
Umehitimu leo. Jina lako nani, lakini pia shukrani nazitoka kina nani ambao wamesupport masomo yako?
Okay, jina langu linaitwa Grace Lusekelo Mkumbwa. Ningependa kushukuru walionisapoti, wazazi wangu ndio wamenisapoti kwa kiasi kikubwa mpaka hapa nilipofika.
Ndoto yako ilikuwa kusomea masuala ya afya?
Ndio.
Ndoto inaenda kutimia.
Yeah, I see that.
Changamoto gani ambayo hutaisahau katika maisha yako ya chuo?
Yaani ambayo sitaisahau kabisa, nilishawahi kosa hela ya kula.
Kula.
Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni I was too dry.
Ulifanyaje?
Honestly kuna mtu nilikuwa namdai. Yaani nakumbuka ndo akaja kunitafuta jioni. Kaniambia, "Grace, nimepata ile hela yako ambayo ulikuwa unanidai, nisamehe nimekucheleweshea." Ndo akanipatia, kwa ndo ile kunisaidia, lakini sikuweza hata kupiga simu nyumbani.
Pole.
Asante.
Kitu gani ambacho ungependa kusema kwa watoto wa kike ambao pia wamekuwa wakitishiwa masomo ya sayansi ni magumu sana, mtoto wa kiume ndio anaweza kasoma masomo haya?
Mimi naweza nikasema kwamba masomo ya sayansi hayana ugumu wowote, ni kuwa tu na ile nia. Ukishakuwa na nia, ukijenga nia ya kwamba unaweza, utatoboa.
Hongereni sana.
Asante, asante.
Hongereni sana. Na mtazamaji wa DTV Online, tunaye mmoja ya mdada hapa kapendeza sana kwa uzuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Linet.
Linet, leo ni mahafali ya TUCASA Bugando. Wewe ni nani hapa hasa labda?
Mimi ni MC ambaye nitahost shughuli yetu ya leo.
Wow, MC. MC nani?
Lee.
Lee. Unajisikiaje kuwepo hapa na kuwa mmoja ya mahosti wa event hii siku ya leo?
Na kikweli I'm happy. Na furaha sana kwa sababu moja kati ya wahitimu wanaohitimu wengi ni marafiki zangu na tunashirikiana nao katika kazi hii ya leo.
Wewe uko wapi?
Mimi ni moja kati ya wanachuo.
Oh, wow. Kwa hiyo sanjali na kwamba unasoma lakini una kipaji chako cha.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Kitu gani ambacho ungependa kuambia sasa ambao wanahitimu siku ya leo?
Wahitimu ambao wanahitimu siku ya leo, ninapenda kuwaombea baraka kwa sababu unapohitimu masomo sio kwamba umemaliza kila kitu, ni mwanzo. Na niwatakie baraka kule wanakoenda, wanapoingia kazini, watakapojishughulisha kwenye mambo mbalimbali ya utendaji kazi hospitalini, kokote kule wanakoenda, Mungu awatangulie.
Amina sana.
Amina.
MC wa leo. Huyo ni MC wa leo ambaye tuko naye hapa. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko poa?
Niko fresh.
Pendeza sana.
Asante sana.
Jina lako nani na leo ni mahafali ya wanaTUCASA Bugando, wewe ni kama nani hasa?
Kwa majina yangu kabisa naitwa Hans. Mimi hapa nimekuja kama MC namba 1. Naitwa MC Hans.
MC Hans.
Yes. Hiyo ndio jina langu. Niko hapa kwa ajili ya kufanya watu tufurahi, tusherehekee, tuenjoy mahafali haya.
Wewe pia uko Bugando?
Hapana.
Uko wapi?
Mimi nipo kwenye harakati tu za siku zote.
Okay.
Ehe.
MC Hans.
Yes.
Furahi kukuona.
Nashukuru sana.
Vijana wanaingia mtaani, ungependa kuambia kitu gani? Wanahitimu masomo yao sasa.
Kikubwa ni kwamba wasiishi maisha ya vyuo mtaani. Waje mtaani na skills zile walizozitoa kule kama chachu ya kuwafanya waishi kwenye mtaa. Unajua tumezoea sana vijana wengi tukitoka chuo tuna pretend na hayo maisha kwenye mitaa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakitakiwi. Tunahitaji kuishi kama jamii inavyotaka. Tushiriki kwenye jamii, kwenye kila tukio, tushiriki sisi kama vijana. Wanasema vijana ni nguvu kazi ya taifa. Tuonekane sasa vijana tunafanyaje.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa DTV Online, leo ni mahafali ya wanaTUCASA Bugando. Na fahamu kwamba kunako chuo chochote kile lazima kuna viongozi wa chuo, kuna viongozi ambao wanawakilisha wanafunzi kunako uongozi mkuu wa chuo. Na leo hapa tupo na makamu wa rais, Vice President of Catholic University of Health and Allied Science Student Organization, KUHASO, right?
Yes.
Yeah, sawa. Nipo na Vice President. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Veronica Wilbert Mpemba, ni makamu wa rais Bugando.
Umehudhuria kunako mahafali haya wanaTUCASA Bugando, furaha yako ikoje kuwepo hapa?
Nina furaha kwa sababu tumeitikia wito na tumekuja hapa kwa ajili ya kuungana na wenzetu ambao wanaendelea na sisi tunafata nyuma. Yeah.
Kitu gani ambacho ungependa kuwasihi sasa hawa ambao leo wamehitimu wanarudi kule kwenye jamii zetu kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kutokana na kile ambacho wamekipata chuoni?
Kitu ambacho ningependa kuwasihi wakapate kuwa chachu na mifano ya kuigwa, lakini pia wasisahau kuwa wanatakiwa wajiandae kwa ajili ya mtihani wao wa mwisho.
Asante sana Vice President.
Thank you.
Yeah, asante sana. Ni makamu wa rais wa chuo cha Bugando, ama hakika amependeza. Unajua rais wa nchi anaitwa Mama Samia Suluhu, lakini pia huku chini Vice President ni mtoto wa kike. Thamani ya mtoto wa kike inazidi kuongezeka na kukua zaidi. Mungu akubariki sana Vice. Mtazamaji, tumemaliza kuzungumza na wahitimu ambao wanahitimu siku ya leo, graduate. Kwa hiyo kinachofuata ni kutazama event inavyoenda kuanza. Tukutane tena mida.